Kwa majina naitwa James Jamari Imani na mimi ni mmojawapo wa viongozi wa Tujifunze Zaidi. Tujifunze Zaidi na akina nani? Tujifunze Zaidi ni grupe la Wakristo wa Kiadventista wa Sabato ambao wako katika sehemu nne za dunia, na Tujifunze Zaidi wamekaa na kuona ni vema waweze kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia mmoja baada ya mwingine. Kazi yao ni kufundishana na kukumbushana maandiko matakatifu na hasa kulingana na kile ambacho Yesu alisema. Kwa hiyo sisi wa Tujifunze, akina Tujifunze Zaidi tuko committed na kutangaza ujumbe wa marejeo wa Yesu Kristo. Lakini pia hatujakomea hapo. Tujifunze Zaidi kuna vipindi ambavyo watakuwa wanafikisha mara kwa mara, na Tujifunze Zaidi wameona vema waanze kutoa ujumbe kupitia njia za mtandao wa kijamii, kwa mfano kama YouTube, Facebook, Instagram na kadhalika. Lakini sasa wameanza kufungua YouTube kwa sababu kuna wengi ambao hawako maeneo mamoja. Kwa hiyo wameona vema waanze kwanza kufungua njia ya YouTube ili mmoja ambaye yuko mbali aweze kujua mwenzake ambaye yuko mbali wanaendeleaje na wajue ni nini kinachoendelea katika mazingira ambayo yako mbali nao. Lakini kuna vipindi ambavyo vitakuwa vinapita katika hizi channels zote za Tujifunze Zaidi, na vipindi ambavyo Tujifunze Zaidi wameweza kuandaa ni hivi vifuatavyo, na hivi vipindi vitakuwa vinapita mara kwa mara. Utakuwa na kipindi cha maombi. Kipindi cha maombi kinasaidia Wakristo kukua kiroho. Kwa hiyo hiki kipindi cha maombi kitakuwa kinapita kwa njia ya YouTube pia. Lakini pia hiki kipindi kitakuwa kinawakilishwa na watu tofauti tofauti ambao wako yale maeneo nne ya dunia. Kipindi cha pili kitakuwa ni kipindi cha kushukuru, kipindi cha shukrani. Kwa hiyo utakuwa unasikia watu wakisema makuu, wakimshuhudia Mungu makuu ambayo amewatendea. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha pili ambacho kitakuwa kinarushwa kutoka kwenye Tujifunze Zaidi TV. Lakini pia kutakuwa na kipindi cha salamu. Niseme ya kwamba kuna wakati unapita unasikia mtu kwa muda mrefu sana hamuwasiliani, haujui anaendeleaje, huenda alishabadilisha hata simu. Lakini kupitia Tujifunze Zaidi TV na kwenye channel zetu utakuwa unaona watu ambao wanatoa salamu kwa watu wengine ambao ni siku nyingi hawaonani na hawasalimiani. Tujifunze Zaidi itakuwa inapitisha pia kipindi cha kusifu kwa njia ya nyimbo. Unasikia watu wanaimba, kwaya zinaimba, kwaya ya watu binafsi wanaimba, au kutumia vitabu vya nyimbo za Kristo, watu watakuwa wanaimba kupitia kipindi hiki cha nyimbo. Kipindi kingine kitakuwa ni kipindi cha matangazo. Utakuwa unasikia habari tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia matangazo haya yatakuwa yako based na neno la Mungu au na maisha ya kiroho zaidi, si mambo ya politics. Lakini pia Tujifunze Zaidi itakuwa na kipindi cha Uliza Ujibiwe. Hiki kipindi kina yaani kwa wale ambao wako kwenye Tujifunze Zaidi group wanajua hiki kipindi cha Uliza Ujibiwe. Kwa hiyo hiki kipindi kitakuwa kimegawanyika kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni watu kuuliza maswali kupitia barua pepe au unaandika message unatuma kwenye Tujifunze Zaidi. Kwa wale ambao wako kwenye Tujifunze Zaidi wanajua hili, tunakuwa tunalifanya mara kwa mara, mtu anauliza swali anajibiwa. Lakini pia njia ya pili ni pale ambapo tunakuwa live, kwa sababu kwa njia ya message unaweza ukatuma ujumbe ukasubiri watu wakujibu, lakini kwa njia ya live utakuwa na ile unauliza unajibiwa, kisha na wewe tena una respond kama umekubali majibu au haujakubali majibu. Kwa hiyo itakuwa hizo njia mbili za kutuma ujumbe au kuwa live. Tuna njia ambayo tunatumia kama Google Meet, tunakusanyika, aliyeuliza swali na watakaojibu wako pale. Lakini pia kuna kipindi ambacho kinaitwa mjadala. Mjadala ni kipindi ambapo kunakuwa na kutokuelewana katika maandiko.
Kwa hiyo inapofika kipindi hicho, tunatenga muda siku fulani, kama ni siku ya Jumapili au siku yoyote ambayo wahusika wanakuwa wamekubaliana, tunaweka ile Google Meet, tunaitana, tunajadili mpaka tunapata solution, na kama hatupati solution, basi tunaiacha siku nyingine tutaitafutia muda. Lakini pia kutakuwa na kipindi cha interview. Tujifunze Zaidi napenda kuuliza watu namna ambavyo maisha yanaenda, namna ambavyo hali ya kiroho inavyoendelea. Utakuwa unaona mara nyingi sana interview zikipita, watu wakiulizwa maswali haya na yale. Kwa hiyo hiki ni kipindi kingine ambacho watu watakipenda zaidi. Lakini pia kutakuwa na kipindi cha wanandoa. Kipindi cha wanandoa ni pale ambapo mwalimu atakuwa anafundisha kuhusu ndoa zetu. Lakini katika kipindi hiki kitakuwa hakina limit kwa Wakristo na wasiokuwa Wakristo pia wanakaribishwa. Alafu pia katika hiki kipindi kuna ile interview, zile interview ambazo zitakuwa zinaendeshwa na viongozi au wahusika wa Tujifunze Zaidi kwenda kuuliza wanandoa. Kuna wanandoa ambao wanapenda kushauri, kuna wanandoa ambao wanapenda kutoa ushauri kwa wale wengine ambao huenda hawajaoa au kwa wale ambao walishaoa lakini wana ule uzoefu wa ndoa yani, unaona. Kwa hiyo hivyo vipindi vitakuwa vinarushwa kupitia Tujifunze Zaidi TV. Lakini pia kwa vijana ambao hawajaoa, hiki kipindi kitakuwepo pia. Lakini katika kipindi hiki kutakuwa na kipindi ambacho kinaitwa Kwa Nini Tunaachana. Unaona, kwa nini tunaachana? Watu wanatafuta solution. Kwa nini watu waachane? Je, kuachana ni jambo zuri eh? Divorce ni kitu kizuri au vipi? Kwa hiyo hivi vipindi vitakuwa vinarushwa kupitia Tujifunze Zaidi. Kipindi kingine ambacho kitakuwa kinakuwa hewani ni kipindi kinaitwa Wapendanao. Ni nimelitaja Wapendanao. Kuna wale wapendanao wanapenda kuweka maisha yao wazi, wanasimulia, wanasema changamoto ambazo wako nazo katika uhusiano wao. Hawa ni bado hawajaingia kwenye ndoa, lakini wako wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo hiki kipindi pia watu wanakipenda, hasa vijana ambao hawajaoa na wale ambao wameoa lakini bado hawajafika miaka mingi. Hiki kipindi kitakuwa kinapita hewani. Basi hivyo ndivyo vipindi ambavyo vitakuwa vinapitika kwenye Tujifunze Zaidi TV na mtandao yake yote. Lakini pia kama utakuwa na ushauri, kama utakuwa na kitu ambacho unataka tukiongeze katika hivi vipindi, unakaribishwa. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatafuta namba hii kujumulisha 1-819-338-42362. Hii namba itakuwa inapatikana kwa maswali au kwa chochote ambacho unataka kuongea, kufikisha, utakuwa utapata. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni ya kujumulisha 257 7156 9708. Nairudia, kujumulisha 257 7156 9708. Namba nyingine ya mwisho ni kujumulisha 1-585-775-2566. Narudia tena kujumulisha 1-585-775-2566. Lakini pia unaweza ukapitia ukaandika ujumbe wako kupitia email tujifunze zaidi@gmail.com. Utakuwa unapata majibu au mrejesho kwa kile ambacho utakuwa umependelea kuuliza. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwatakie kila la heri. Ni mimi James Imani, mmojawapo wa viongozi wa Tujifunze Zaidi. Asante, tutaonana tena baadaye.